Tutasoma kitabu cha Luka sura 19 na mstari wa kwanza mpaka kwa mstari wa 6.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo umenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Amen.
Amen. Pigie Bwana makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wetu wa leo kama tema yetu ya leo, kujipanga upya ili ukutane na muujiza wako. Haleluya. Kujipanga upya ili ukutane na muujiza wako. Hapa tunasikia ni habari za Zakayo. Jinsi alikuwa mfupi na alikuwa anatamani amuone Yesu. Biblia inasema alikuwa na kiu ya kumuona Yesu, lakini alikuwa mfupi huyo Zakayo. Kawaida Wayahudi hawakwake warefu, wanakuwa wafupi. Sasa kama Biblia inasema alikuwa mfupi, maana yake tena alikuwa mfupi zaidi. Haleluya. Alikuwa na hamu ya kumuona Yesu, lakini tae yake ilikuwa obstacle. Kipimo yake ilimzuia asione Yesu. Pale kulikuwa umati wa watu wengi, kulikuwa watu ya mingi, akajikutana na impossibilité. Or il faut nione Yesu, il faut nikutane na Yesu. Haleluya. Kama tunaweza kuwa na ile decision ya kukutana na Yesu, unatoka nyumbani kuna ile mpango nikutanane na Yesu, inaweza kuwa bahati kubwa sana. Lakini kulikuwa obstacle, kulikuwa umati wa watu wengi, hakuna jinsi Zakayo kutanane na Yesu. Ilibidi akamate strategy. Akamate strategy. Kama vile naona sema mimi naenda kanisani kwenda kutafuta Yesu. Ndio Zakayo alijua atapita hii njia. Hivi atapita hii njia, kumbe nimtangulie kule mbele. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuambia alienda akapanda kumuti wanaita mkuyu. Mkuyu ni mti inakuwa mnene na iko na matawi mingi mingi. Sasa ilimfacilitate kisi ya kupanda na kuwe juu kusudi aonane na Yesu. Kinanishangaza hapa kwanza, Biblia inasema alikuwa mkubwa wa watoza ushuru. Ni kusema Zakayo alikuwa na makuta. Haleluya. Zakayo alikuwa na mago. Alikuwa na mago. Lakini alikuwa na kiu aone Yesu. Sasa naona fiere zetu tunafanya na hatuna kitu. Na tunashindwa kutafuta Yesu na hatuna kitu. Mungu atuhurumie sana. Asema alikuwa mkubwa wa watoza ushuru. Yeye alikuwa anawakomalia boti. Nakwambia somo letu ya leo ni kujipanga upya ili ukutane na muujiza wako. Na Biblia inasema kama alipiga mbio akaenda haraka mpaka kule mti ya mkuyu. Na Yesu alipofika pale, Yesu akamwambia Zakayo, shuka upesi. Haleluya. Zakayo, shuka upesi. Hata mchungaji akujue, hata wazee wasikujue, lakini Yesu anakujua. Hakuna mtu aliambia Yesu jina ya Zakayo. Hakuna mtu aliambia Yesu jina ya Zakayo. Sasa Zakayo alikuwa na kiu ya kukutana na Yesu. Na Yesu naye alikuwa anatafuta Zakayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa ni kusema muujiza wa mtu inabidi ujipange vizuri kusudi kukutana na ule muujiza wako. Kama unakuja kanisani na mazoea, tunaendaka, tunaikala, Tunacheza tunarudia. Ile muujiza hautaionaka. Lakini ujipange upya. Ujifunze jinsi ya kwenda kanisani. Mbingu zina respect sana muda. Kama tulikubaliana kama kanisa inaanza 10h, malaika kukamata presence anafika. Ile 10h anakuwa shakuwa hapo. Wewe endelee kuwa nakuja tu sana unataka. Mchungaji hatakufanya kitu. Wazee watakufanya kitu. Mbingu zinaheshimiaka mipango sana. Kama tulisema ibada inaanza 10h, hakikisha 10h kwa hapo. Tunamaliza ibada. Lakini sasa tunaangalia kwa manyumba tuko tunaangalia maseri. Inakamata hata 4h unasema sasa inaisha. Unaanza regretter abonnement yako sasa. Mbona inaisha mbio 4h uko kuseri. Bwana tuhurumie sana. Kukutanana na Yesu kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuache. Zakayo alikimbia akaenda panda kwa mti ya mkuyu kusudi avec objectif akutanane na Yesu. Hauwezi kutanana na Yesu na hauna objectif yenye nakuletaka kanisani. Bongo. Bongo sana. Kama unakuja kutafuta Yesu hapa kanisani, lazima utamuona. Lazima utamuona. Lakini bahati mbaya tunakuja kanisani hatujui tunakuja tafuta kanisa. Inabidi tubadilike, tujipange upya ili tukutanane na muujiza wetu. Hauwezi kukutana na muujiza wako usipojipanga. Na bale watu wanasikia alikimbia kanisa, c'est parce que hakukuwa na objectif. Unasikia mtu alikimbia kanisa, no bali nisema mwele kanisa na mimi najitokea. Nijua kukosa objectif. Tuko mafamilia zetu, bala tusema mafamilia na tutatoka ndani. Na kanisa ni jamaa. Siku utasikia mtu alikimbia kanisa, si mule bali nisema, hana objectif. Bwana turumie sana. Huko mama mmoja alikuwa anaingia mkanisa moja, akapendaka ahame ile kanisa, lakini alikuwa na courage, akaenda na mchungaji. Akamwambia mchungaji, mimi nahama hii kanisa. Mchungaji akamuuliza kwa nini? Akamwambia vyake bali nisema nini na nini nini na nini. Mchungaji akamwambia ile tu. Ase sawa, mimi nakukubalia uende, lakini mbele uende huo kazi moja utanisaidia hapo. Mchungaji alileta vere ya maji inajaa na viti vinajaa kanisani. Aliambia yule mama, kamate hii verre ya maji uzunguluke tu 5 fois humu mkanisa na ile verre, kama ile maji haimwangike uende. Ule mama alizunguka mkanisa na ile verre ya maji muko biti, akalizunguruka 5 fois na ile maji ya kumwangika. Akakaa kwa mchungaji akamwambia, verre ulinipatie maji haimwangike, kumbe mimi naweza enda. Mchungaji alikuwa na hekima sana. Akamwambia, unajua kwa nini hiyo maji kumwangika? Ase sijui. Akamwambia, juu ulikuwa focalisé kwa ile verre. Donc ulikuwa concentré kwa ile verre. Haukujali biti, haukujali kwa unapita uko kuvere yako tu hivi. Haleluya. Ndio maana ile maji kumwangika. Sasa kama unakuja kanisani kuja kutafuta Yesu, bule maneno hauwezi kosa kumsikia. Usikimbiake kanisa juu ya maneno. Please. Haleluya. Hatusikie kosa kwa mchungaji. Halalake mbinguni anakeshinda kudunia. Ni mwanadamu sawa wewe. Pale ukimbia kanisa unaenda kumwambia mchungaji ulinikwaza. Ni mtu. Kama ni mwenzako kukwaza, kama ni mwenzako Mkristo, wewe ndio muone. Lakini usikimbiake kanisa aseme juu ya sababu yote ile. Ni juu ya kukosa objectif. Bwana tuhurumie sana.
Kuja kutafuta Yesu. Yani tuifanye kiu. Tuifanye kiu. Hauwezi ona muujiza wako na hujakuwa na ile objective. Je, ni tunakuja kanisani? Hapa hatukia kufanya business, hatukia kufanya kitu kingine wala mutualite yote ile. Tunakujaga kutafuta Yesu. Na kama shida wote tunaweza kuwa na ile objective. Twende tutafute Yesu. Miujiza itayala humu, miujiza itatufuata. Juu Biblia ituambie kama tutatafuta miujiza. Biblia inasema kama miujiza itatufuata. Au ndio itatufuata. Usikimbiake kanisa. Kama unataka uone muujiza wako, usikimbiake kanisa. Hao wenye wako hapa ndio malaika wa kanisa. Kile wanakuambia unaweza ona kinakusumbua, lakini banakuwa biko inspire. Biko inspire. Abakifanya lwa kanisani, biko na manyumba zao wanafanya malwa kule. Ile wanakuambia hapa biko inspire. Kama tu unaifanya baraka zako zinakufuata. Goma kulikuwa mama mmoja alikuwa na pesa zake, alikuwa anachukia kitu kinaitwa kisanya. Alikuwa anaingia mnyumba anapana garantia ya Aisha. Akiona tu kisanya na nahamu, hata garantia ya Aisha. Bali ama karibu nyumba 3 4 hivi. Alikuwa na mtoto mmoja, yawezekana alikuwa na akili kidogo kumpita. Akaambia mama yake, sasa nyumba zote za Goma zinayala bisanya, mbona nitusha ingia karibu nyumba 4 zote tuko tunahama sasa ni bisanya. Haisi kwa mubitu yetu ndio bisanya na kuwaka. Sasa walienda fungula bitu yao wakutana bisanya inala mubitu yao ndio mnakuwa bisanya ndani. Usikimbie kanisa, sasa wewe ndio kuna bisanya, ifo ubadilike. Haleluya. Kama mbitu yako ndio mko bisanya, usiame makanisa juu utazunguluka zote, jikontrole. Sasa iko mimi kuna bisanya. Depuis pale abakuamate na manyumba walitafuta dawa ya ile mabisanya mubitu yao, bakamwanga dawa bakakuwa stable. Mkomportement zako utafute ndani bisanya, usikimbie kanisa. Usikimbie kanisa. Kama uko na orgueil na kuampeshe, acha ile orgueil ndio bisanya. Kama uko na dharau ni bisanya. Tukuye hapa kutafuta Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama unaimbaka, badilisha faso yako kwa kuimba. Hii nilipenda wakati mchungaji alisema juzi. Badilisha faso yako kwa kuimba. Muujiza yako iko mwele uimbaji. Baraka yako na muujiza yako mwele uimbaji. Mchungaji alisema muko vitu hii mbili, laana ama baraka. Hakuna kitu yenye intermediaire pale. Ile Biblia inasema alaaniwe afanyie kazi ya Mungu kwa udhaifu. Ile inabaki haki na ni amina. Kama ulipanga programu ya repetition ni 15h, ukikia 15h30 uko na laana. Hata mtu akulaani, uko deja na laana. Maandiko pekee na kulaani. Bwana turumie sana. Tunakuja kanisani kutafuta baraka. Umati wa watu ulimzuia Zakayo kumwona Yesu. Umati ni ile entourage tuko nayo. Ule mtu anakuletea donc akikuja kwenye huku anakia kuambia tu madhaifu yenye aliona mkanisa. Ule ni umati. Siku tona mtu anakuletea maprobleme za mkanisa, ujua ule haiko rafiki. Kanisa ni famille. Hatuyakimbia kama familia zetu juu mko maprobleme. Tunazaliwa ndani na mko maprobleme, tunakomalia ndani na mko maprobleme. Lakini baporo kwa sababu tulilogewaka probleme kidogo unakimbia kanisa. Uende wapi sasa? Hata hii maekipe ya Manchester kama balishindwa, unasikia mwinje biko natukana coach. Lakini banabakia mambo banani tu bafana ile ekipe. Lakini ba Kristo kosa kidogo na mwenzako Mkristo unakimbia kanisa, unaenda wapi? Unakosa objectif.
Zakayo alikuwa na objectif na ndio maana aliona Yesu. Mtu mwenye kuna objectif hakwake distrait na kenye alisikia na kenye aliona. Ibe nyoko naniambia na beniko mimi natafuta habikutanani. Haleluya. Tukue na objectif ya kutuleta kanisani, lengo moja kutafuta Yesu. Lazima tutamuona. Lazima tutamuona. Ukajifunza tu kuheshimu wenye banakuongoza. Ile Biblia inasema kama mamlaka yote yote inatoka kwa Mungu. Ile ni haki na ni amina. Ni kiongozi wako wa kwaya anakuambia hivi. Akisha kwa tu kiongozi wako yuo kama ni mamlaka inatoka juu. Niliwaambia hapa, mchungaji anatangaza 21 jours ya maombi na mafungo. Mekuko mwenye jiambia mie sitafunga. Unakomesha mchungaji. Mwambie mchungaji wewe anakomba. Alishafanya pare yake. Alishafanya pare yake, ni kufaida yako. Ile tu sana ongea vile kama tutafaa 21 jours. Kuko tu mwenye hali yake ni kiburi. Ah, mimi sitafunga. Sitafunga. Ah. C'est bien. Acha usifunge. Ni kwa faida yako. Hii muujiza. Unasikia batu kuna asili kwele kanisa kuko miujiza, kwele kanisa kuko muujiza. Muujiza ni wewe peke. Muujiza ni wewe peke. Sasa vile tunasema pale, hauwezi kutana na muujiza na ungali mu vitu ya kawaida. Tunaingia ka diesel, tunasifu, tunacheza, tunaabudu, tunatoka, tunaenda. Ukijua ile kama ndio ninafaa kanisa, hautakutana na muujiza wako. Isa tunasema tuko mu 21 jours ya maombi. Kukuya hapa si lazima bakwambie kama tuombe. Unayo binye vilikuleta. La plupart kashibo te muba mingi biko na madossier. Jua ni ozikia na ukililia Mungu umu na ile dossier yako. Hauna connaissance kule kwa mabiro. Lakini Mungu yeye hana limite kule kwa mabiro. Ile dossier yako bashati ya mule mutiroir, Mungu anaweza tosha mule anaitia kumeza. Bashe tosha mu system, Mungu anaweza iko na mamlaka kurudisha mu system. Tukuje tumulilie. Niko na message yako leo, ujipange upya. Ujipange upya ili uone muujiza wako. Kama uyatoka mazoea, hautaona muujiza wako. Na bahati mbaya mkizoea watumishi, maana ndio mnaharibisha vyote sasa. Kama unataka kukutana muujiza wako, utoke mu mazoea. Utoke mu mazoea. Faso yako ya kutolea Mungu uibadilishe. Kama ulikuwa unatoa mamil shilling, badilisha ile. Mungu sasa anasema munipime, munipime kwa kunitolea. Ni kweli tuko tunaomba baraka. Baraka Mungu ashazitupatia. Tunagonjwa, tunapona, tukwenda hospitali, na tukienda hospitali tunatoka, na pengine balibakia mule hospitali. Ile kitanda uliingia hospitali, kuko malikuwa kwa jana na kakufa, lakini wewe unaingia kule kitanda na unatoka. Zile ni baraka. Tukaongea, kama unapenda pesa ingie mfuko, panda pesa. Panda pesa. Faso yako ya kuomba ibadilike. Gisu ulikuwa unaomba ichange. Faso yako ya kuomba Mungu ibadilishe. Faso yako.